Hello, respected brothers and sisters, back to the Door English Programs. Leo tuko katika dialogue nyingine ya mazoezi ya kuongea English. Na leo tutaangalia katika mazingira ya hospitali ukienda kuonana na daktari akiwa anakuhoji. Kama unavyoona hiyo picha hapo. So amefika kwa hospital, amekutana na daktari. So doctor na huyu anaitwa Kati. So daktari anamuuliza what seems to be the problem. Kwa hiyo unaweza ukawa upo katika nchi za watu na umepata homa, umeonana na daktari akakuuliza swali linalokaribiana na hilo au mfano wa hilo. What seems to be the problem? Unahisi tatizo ni nini? Kwa wakati anaweza akaanza kusema well, language notes, lazima twende hatua kwa hatua. Language notes, yani point gani muhimu ambazo zimegusiwa hapo. Well is used an introductory word, ni neno la kutambulisha unachotaka ukisema. Notice how the vowel is drawn out to sound like well. Unaona? Yani unajua this can be used as a way to buy time, kama kuchukua muda kidogo ili kupata kujua nini unataka kusema wakati unafikiria. Well, ndo kama hivyo, anaweza akawa amesema hivyo. Kwa hiyo well, kama unavyoona anavyosema hapo, well, I have a bad cough and a sore throat. I also have a headache. Nakohoa kwa kubanja, bad cough, sikohoa vizuri. Kwa unaweza kukuta anakohoa kwa kubanja au anakohoa sana. And a sore throat, na hapa inakuwa kama kuna koa haliko sawa sawa. I also have a headache, pia kichwa kinauma. How long have you had these symptoms au symptoms? Kwa muda gani umeanza kuhisi viashiria hivi? Symptoms, viashiria. Sawa? How long, kwa muda gani, ni urefu muda, imechukua muda urefu kiasi gani toka uanze kuhisi hizi alama. Kwa kati akasema about, yani ni kama hii about inatumika kumaanisha kwamba either kwa masiku mengi au kidogo. Kwa hiyo kwa makadirio yake, yani wingi wake au udogo wake ni hivyo. So about 3 days. Kwa hiyo ukiambiwa about maana yake ni zaidi ya siku 3 au chini ya siku 3 umo. And I'm really tired too. Na pia nakuwa nachoka sana, tired, kuchoka. Daktari anasema, it sounds like you've got the flu. Hizi alama zinaonyesha kama utakuwa una mafua. Kwa hivyo take aspirin, kachukua hiyo dawa ya aspirin every 4 hours, kila baada ya masaa 4, and get plenty of rest. Na hakikisha unapumzika muda wa kutosha. Make sure you drink lots of fluids. Hakikisha unakunywa vimiminika vingi. Fluid ni katikati ya ni vitu vyenye maji maji. Sawa, inaweza ikawa ni uji, sawa? Inaweza ikawa ni roast, lakini vitu vyenye maji maji. Call me if you're still sick. Nipigie endapo bado utakuwa unakijisikia unaumwa next week. Okay, thanks. Wakawa wamemaliza mazungumzo yao kama unavyoona. Kwa wanavyosema language notes ndo hizo. Still sick means continue to be sick. Still sick yani bado ninaumwa, kwamba unaendelea kuumwa bado. Sawa. Bad cough, sore throat, headache, article before each symptom. Yani hii inaonyesha kwamba zimepanga, how long have you had these symptoms? Manake hizi alama, manake hizi ndo kazitaje sasa ambazo viashiria vya kwamba anaumwa kitu gani. So this is all for today. Hayo ndiyo tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. This is all for today. Hayo ndiyo yetu kwa leo. Tukutane kwenye kipindi kinachokuja. Usisahau kusubscribe. Kusubscribe maana yake ukibonyeza hiyo subscribe Yani madarasa ambayo unakuwa unayatuma, basi unakuwa unapata alert wewe kwamba kama mtu wa mwanzo mwanzo kwamba fulani katuma kipindi, kwa hiyo nenda ukakione. Ndio hivyo, ndio muhimu wa kusubscribe. Okay, na unaweza kutafuta nadhani kwenye WhatsApp kule, kama sio mwanafunzi, 0764000323, international code ya Tanzania +255.